Yes, ebana, lile sakata la nyota wa zamani wa Simba na Baroka FC ya kule nchini Afrika Kusini Abdi Hassan Banda kufanya mahojiano na jarida la Kickoff la pale nchini Afrika Kusini na kuzungumza mambo mengi machafu kuhusiana na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam limefika mahala penyewe, na hatimaye viongozi wa klabu ya soka ya Simba wametoa tamko juu ya sakata hili la Abdi Banda kuichafua klabu ya soka ya Simba kunako jarida hilo la Kickoff Magazine la pale nchini Afrika Kusini. Akizungumzia mustakabali wa haya ambayo ameyazungumza Abdi, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ameeleza haya.
Ni taarifa ya kupuuzwa tu, kwa sababu mtu mpuuzi ndio anaweza akazungumza kitu kama hicho, na sisi tumeshawasilisha hayo kwenye vyombo husika. Kwa hiyo mkiwasiliana vyombo husika ndio vitawapa taarifa hayo mambo.
Chairman, ni muda sasa klabu ya Simba imekuwa inahusishwa na matukio ya namna hii, masuala ya rushwa, sijui upangaji wa matokeo na kadhalika. Rejea kwenye ishu ya Kabwili, lakini hadi hivi sasa ishu ya Abdi Banda ambaye anatajwa kunukuliwa kufanya mazungumzo na moja kati ya chombo cha habari Afrika ya Kusini. Unadhani ni sahihi kwa kiwango gani kwa Simba kuweza kujipambanua na kuchukua hatua ili kukomesha kwa wale ambao wana tabia ama wanatamani kuja kufanya matukio kama haya?
Nilivyokuambia kwamba Simba ni timu inayofuata weledi na inayozingatia taratibu zilizopo. Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya kumshtaki au kumhukumu mtu.
Na hamuoni kama kuyakalia kimya matukio ya namna hii ambayo yamekuwa yanazungumzwa kama yanachangia kwa kiwango kikubwa zaidi kufanya haya mambo yanaendelea kuibuka, chairman?
Tumeshatoa taarifa kwenye mamlaka husika, wao ndo watakaoshughulikia na
Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba, akieleza hatua stahiki ambazo klabu imeweza kuzichukua juu ya hichi ambacho Abdi Banda alikizungumza na jarida la Kickoff Magazine la kule nchini Afrika Kusini. Mwisho wa siku tunasikilizia ni mambo gani ambayo yataendelea juu ya sakata hili na pengine hizo hatua ambazo amezizungumza mwenyekiti, hatua stahiki kama zitachukuliwa, ina maana sisi tutakuwa hapa kuziripoti juu ya kile ambacho Abdi ameweza kukizungumza. Lakini mbali zaidi ni jinsi gani ambavyo watu ambao wana manage Abdi Banda kama mchezaji wanatakiwa kumshape jinsi gani ambavyo yeye kama mchezaji ambaye ni mchezaji professional anatakiwa kubehave, anatakiwa kuwa. Tuliona alifanya mahojiano baada ya mchezo baina ya Simba na Mtibwa Sugar na alizungumza vitu vingi, lakini haikuleta picha nzuri. Next time Abdi kama yeye kama mchezaji, kuna klabu ambazo zinaweza kushindwa kumchukua kutokana na kukosa hiyo professionalism. Nipe comment yako, unazungumziaje hatua hizi? Unahisi Simba wamereact vizuri?
Ah. Mimi Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,